Oh Shama, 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 Elohim, Adonai, oh Shama, oh Shama, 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 wastahili Shama, twakuabudu Shama, twakupa sifa Shama, Shama, oh Shama, Elohim, Adonai, oh Shama, oh Shama, Elohim, Adonai, Shama, oh Shama, Elohim, Adonai, Shama, oh, oh, oh Yesu Lord, hakuna kama wewe Yahweh, unastahili Shama. Tunakuabudu Shama, unastahili Shama. We give you glory Shama. Wewe ni Mungu unayeishi, umetutunza, umetubariki Bwana, umetuokoa kwa mambo mengi Jehova. Asante Bwana, asante Bwana, hakuna kama wewe. Oh, oh, hakuna kama wewe Yesu, unastahili. Twakuabudu Bwana, tunakuabudu Yesu. Oh, Shama, Shama, oh, Shama, Shama, Elohim, Adonai, oh Shama, Shama, oh, Amen, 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 Hallelujah. Amen, Amen, You are Yahweh. Hey, you are Yahweh. You are Yahweh. Alpha and Omega. You are Yahweh. Alpha and Omega. You are Yahweh. You are Yahweh, Jesus, you are Yahweh. You are Yahweh, beginning at the end. You are Yahweh, Jesus, we worship you, Yahweh. Oh, you are Yahweh. You are Alpha and Omega. And Omega. Yes, you are Alpha and Omega. Oh, you are Yahweh. You are Yahweh, Jesus. You are Yahweh. You are Yahweh. Jesus, we worship you. Father, we worship you. You are Yahweh, Lord, you are Alpha and Omega. Alpha and Omega. Yes, you are. Yes, you are Alpha. You are Yahweh. You are Yahweh, Jesus, we worship you. Hey, you are Yahweh, Jesus. You are Yahweh, Father. You are Yahweh. You are Yahweh, Lord Jesus. You are Yahweh, Father, we worship you. You are the beginning of the end. You are Yahweh, Lord, we worship you. Yeah. You are Yahweh. Father, we worship you. You are Yahweh. You are Yahweh, Lord, we worship you. That's why we are here, Lord. Tunaabudu jina lako Yahweh. You are Alpha, Alpha and Omega, mwanzo na mwisho. Bwana ni wewe, hakuna kama wewe Bwana, unaishi Bwana, unaishi milele. You are Yahweh. Oh, you are Yahweh, Jesus. Oh, you are Yahweh, Jesus. Giving place, Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh. Come on, worship. Mpe sifa Bwana, mwadhimishe Bwana. Yeye ni Mungu anayeishi milele na milele. Anatutetea na kutupigania kila wakati. Anastahili sifa, anastahili, unastahili Yahweh. We worship you, Yahweh. Father, we worship you. Father, we worship you. Hakuna kama wewe Yahweh, unastahili. Wewe ni Mungu.
Hallelujah. Hallelujah. You are Yahweh. Hey, you are Yahweh. You are Yahweh. Hey, you are Yahweh. You are Yahweh. Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi. Haleluya, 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 haleluya. Karibuni sana, karibuni sana. Siku nyingine tena, siku ya Bwana ambayo ametupa, siku ambayo tumepata kibali kuingia mbele zake kupokea neno kutoka kwake.
Ni siku ya furaha kabisa ya mwezi huu wa pili. Mungu amekuwa mwema kwetu. Leo ni tarehe 10 na Mungu anaendelea kusema nasi kwa yale ambayo ametutayarishia kwa mwaka huu. Nakumbuka mambo tuliyokutana nayo mwezi uliopita tulipojipanga sawa sawa na Mungu, kumkabili Mungu na kumlingana naye ili katika yale mambo ambayo tunayatamani mwaka huu. Lakini Mungu ametoa kwetu shinikizo la kwamba lazima ndani mwako kwa moyo wako wote utake kile unachokwenda kumwomba yeye. Nakumbuka lile neno ambalo Musa alimwambia Mungu. Wakati mwingine unaona shangaa, unaona jinsi Mungu anavyokuweza kusikiliza wewe ambaye amekuchagua kusimama mbele yake. Musa alikuwa ni mtu wa pekee sana. Lakini Musa alichaguliwa na Mungu kusimama mbele ya kabila la wana wa Israeli, taifa lile ambalo lilikuwa limetoka Misri. Na katika hilo Musa alipewa nafasi kubwa sana. Siku ile Mungu alipowakasirikia wana wa Israeli, ukisoma katika kitabu cha Kutoka, akasema mimi nitawaangamiza wote hawa, alafu nitakuteua wewe Musa na kufanya wewe kuwa taifa kubwa. Kutoka wewe nitatengeneza taifa kubwa. Lakini Musa akasema, Bwana, kumbuka neno ulilosema wewe, kumbuka habari uliowapa ahadi watoto wa Ibrahimu na wanawe, e Bwana, kwamba utawafikisha Kanaani. Sasa ukiwaulia hapa jangwani, hawa watu walikuwa wanatusikia, walikuwa wanashuhudia tukipita kwao, watasema umewatoa Misri ukashindwa kuwafikisha Kanaani. Mnaweza kusema kufikiri kwamba ile ilikuwa ni taarifa finyu au rahisi sana ambayo tunaisoma kwenye Biblia. Lakini kumbuka, huyo ndiye Mungu aliyeumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo. Huyo ndiye Mungu ambaye alifanya maajabu yote yale wakiwa kule njiani, akawavusha katika kwenye ile bahari. Lakini aliposimama Musa akamkumbusha ahadi aliyokuwa nayo juu ya watu wake, Mungu alighairi. Na ndivyo ilivyo mtu wa Mungu. Kuna mara nyingi sana tunapita katika yale mambo ambayo tumekubaliana na Mungu alafu tunakosea. Tunafika mahali tunasahau yale ambayo tumekubaliana na Mungu. Januari hii tulikaa tukapiga magoti, tukasema naye, tukalia kwa machozi kuhusu yale ambayo tulikuwa tumeyaweka mbele yake. Na pengine tunapoingia mwezi huu wa Februari kuna mambo mengine tumesahau, na pengine katika matendo tunayofanya tunajitenga na Mungu kutokana na yale mambo mbalimbali ambayo katika maisha yetu tunakutana nayo. Lakini Mungu ni yule yule jana, leo na hata milele. Ukisimama tena mbele yake na kumkumbusha kile ambacho alikuwa amekuahidi wewe, hakika naye ataghairi ile adhabu ambayo alikuwa nayo kwa sababu ya hasira. Wanadamu mara nyingi sana tunakuwa na mambo ambayo yanatutenga na Mungu. Leo siku nyingine tena ambayo tunatengeneza mambo na kufungua yale ambayo mambo ambayo pengine yamefungwa mbele yetu. Twende mbele ya Mungu tena, tumwambie Mungu, tumerudi tena. Hatustahili pengine kusimama mbele yako saa hii, kwa sababu hakuna mwanadamu yoyote ambaye anayekutana na dhambi ataweza kukaa mbele yako. Lakini wewe ni Mungu yule ambaye kila wakati, Mungu wa rehema, ulituahidi kwamba tunapokuja kwa ujasiri mbele ya kiti chako cha rehema utatusamehe na kuturejeza tena katika yale mambo ambayo hapo mwanzo tulikubaliana na wewe, lakini sisi tukakosea. Siku ya leo tena, e Mungu, mtu wa Mungu, twende mbele za Mungu, tumshukuru Mungu kwamba ametupa nafasi nyingine tena kukutana naye, na nafasi hii isipite bure. Kwa nafasi hii tumwambie Mungu, tumerudi tena. Kile kitu ambacho nilizungumza na wewe, pengine nikakosea hapo katikati, pengine nikaenda mbali na ahadi niliyokupa Mungu, ninarudi tena kwako. Leo ni siku nyingine tena. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mtukuze Mungu sana katika hili, kwa sababu anatupa nafasi nyingine tena ya kuweza kurekebisha yale ambayo Mungu aliyaweka mbele yetu. Kwa hiyo ningependa kukaribisha wewe uliyefika siku ya leo.
Mungu ambaye amekupa rehema na neema ya kuweza kuhudhuria kipindi hiki. Na yule ambaye ananitizama anafuatana nasi katika YouTube ya Azania Front TV. Kama unanisikia na kama unaniona, waambie ndugu, rafiki na jamaa kwamba kipindi kimeanza. Achukue Biblia yake, achukue kitabu chake, notebook pamoja na kalamu, kwa sababu karibu nitamkaribisha mwalimu asimame mbele yetu azungumze nasi. Siku nyingine tena ambayo Mungu ametupa. Leo tumebarikiwa kupata mwalimu Aaron Ulaya. Mwalimu Aaron Ulaya yeye anatoka kanisa la Moravian, yuko kwenye lile jimbo la Mashariki katika usharika ule wa Galilaya kule Buza. Tumshukuru Mungu sana kwamba anatutafutia watu tofauti tofauti kutufundisha yale mambo ambayo tunahitaji kuyajua mwaka huu, na tumepata neema ya kuwa na mwalimu Aaron leo. Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi kwa hilo. Na kabla hatujaenda hapo, hebu tufungua kinywa chako. Mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu kwamba amekupa nafasi hii siku ya leo. Toka moyoni mwako, toka kwenye sakafu ya moyo wako, mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu leo, kama ilivyokuwa siku nyingine ambapo unanikaribisha, fanya kitu tofauti. Nitoke katika ngazi niliyokuwa nayo jana, niliyeingia hapa ndani siku ya leo, nisitoke yule yule niliyeingia humu ndani. Nibadilishe Bwana, nipe kitu tofauti, kitu kipya ambacho nikitoka nacho hakika Bwana nitakuwa nimevuka. Somo la leo ninaamini kabisa litaongezea hapo ambapo sisi tunakwenda mbele ya Mungu kujiwekea nafasi, kujiposition tena kwa upya. Mungu wetu na Baba yetu, asante kwa neema hii, asante kwa upendo wa ajabu, asante kwa kutusaidia kuja siku ya leo. Ni neema yako kwamba umetuamsha tukiwa wenye nguvu na afya. Umetupa nafasi nzuri mchana huu wa leo kujipanga kwa ajili ya jioni hii Bwana. Ingewezekana kabisa kukaingilia ratiba za ajabu za kutufanya tusiweze kuja katika kipindi hiki, lakini umeturehemu Bwana. Baba, tunakushukuru. Tunajua kabisa Bwana, ndani mwetu hatuna nafasi wala hatuna uthabiti wa kuweza kuja mbele zako kwa sababu hatustahili. Ndani mwetu tunakuwa na mambo mengi ambayo Mungu, bila wewe kusimama pamoja nasi tutaanguka. Lakini tunakuja mbele zako tukiomba rehema, tukiomba e Bwana utusamehe, tutakase kwa damu ya Yesu e Bwana, ili ukatengeneze ndani mwetu nafasi ya neno lako kukaa, nafasi wa Roho wako kufanya kazi pamoja nasi, nafasi ya Roho wako Mtakatifu kutuongoza tena kwa upya. Baba, tengeneza tena kwa upya yale maagano tuliyokuwa nayo na wewe Baba, siku ya leo kama ilivyo, kama wewe ulivyopanga, tujalie Bwana kujifunza kutoka kwako. Mungu, tunakushukuru hata kwa ajili ya mtumishi wako ambaye atasimama kusema nasi. Tunamkabidhi mkononi mwako e Mungu. Tunaomba Baba, ndani ya kifua chake, ndani ya moyo wake ukajaze neno lako, kwa sababu neno lako linasema kinywa hujaza kile, husema kile kinachojaza moyo. Na tungeomba katika kinywa chake, katika moyo wake kusijae kitu kingine isipokuwa neno lako ambalo ndilo tumelitafuta siku ya leo. Siku ya leo hatukuja kutafuta sura ya mtu, tumekuja kulitafuta neno lako, kuutafuta wewe e Mungu, kwa sababu wewe ndiwe neno. Sante Mungu kwa neema hii. Sante kwa sababu umekuwa nasi. Tubariki Bwana. Na mimi Baba, kama ulivyonipa, na wakabidhi watumishi wako hawa waliokuja siku ya leo mikononi mwako e Bwana. Zungumza nao, tengeneza kitu kipya pamoja nao e Mungu, kwa sababu wewe mwenyewe umesema wewe hutenda kazi na wale ambao wapendao katika Kristo Yesu na katika kuwajalia mema. Baba, asante. Asante kwa neema hii ambayo umetupa. Asante kwa uwepo wako pamoja nasi. Tunajua uko hapa Bwana. Ndio maana tuna uthabiti wa kukusema karibu uwe nasi. Lakini yeye Mungu, usiwe tu pamoja nasi, bali uwezo wako na nguvu zako ukadhihirike kwetu siku ya leo. Ni katika jina la Yesu tunaomba tukiamini, na watu wote wenye pumzi tuseme amen. Amen, amen. Haleluya. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi na vigelegele na ngoma na shangwe na magita na nderemo. Haleluya. Haleluya. Ningeomba na wale ambao wamekaa nyuma sana, karibuni huku mbele, kwa sababu tukiwa pamoja inakuwa vema zaidi. Karibuni sana praise team. Wakati mtaimba wimbo wa kumpandisha mwalimu hapa juu, ningeomba mwalimu Aaron ajitayarishe kuja kuzungumza nasi. Amen. Praise team, changamka.
Yesu wastahili heshima na utukufu. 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 Yesu, heshima, Yesu, heshima, heshima. Oh, Yesu, Yesu, heshima, heshima, heshima. Yesu, heshima, tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu, tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu. Heshima,
Father, we give you praise in the name of Jesus. Yes, Jesus.
Heshima,
Mwabudu Bwana jioni ya leo, haleluya. Tulihimidi jina lako Bwana. Wewe ni mfalme wa wafalme, haleluya. Wewe ni mwanzo na mwisho. Wewe ni mwanzo na mwisho Bwana. Mianzo yote ilikukuta na misho yote itakuacha. Father, we give you praise in the name Jesus.
Yesu astahili heshima na
Yesu astahili heshima na utukufu. In the name of Jesus. We worship you, Father, by the blood of Jesus Christ. Wewe ni mwanzo na mwisho.
Yesu astahili heshima
You are Alpha and Omega. Heshima na utukufu.
Heshima,
Asante kwa upendo wako jioni ya leo tena. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu umetukusanya tena watoto wako. Asante Mfalme wa Falme, asante Mungu uliyeziumba mbingu na nchi. Asante Bwana mabwana, tuko mbele zako jioni ya leo tena. Asante Mungu, umetuhifadhi hata wakati huu kwa makusudi yako. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Asante kwa ajili ya neema ambayo Roho Mtakatifu ametukirimia tena. Ametukusanya tena watoto wake jioni ya leo chini ya dari hili Bwana. Asante Bwana kwa ajili ya watoto wako. Asante Bwana kwa ajili ya makutano haya. Asante Bwana kwa ajili ya kila mmoja aliyehudhuria mahala hapa. Baba, naliweka wakfu kusanyiko kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Tunajiweka wakfu jioni leo Bwana, ili Roho Mtakatifu utuhudumie tena kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Kuna aliyekuja mwenye shida Bwana, kuna anayehitaji maelekezo ya maisha, kuna anayehitaji maonyo ya maisha, kuna anayehitaji kuwekwa wakfu Bwana kwenye mwaka huu. Baba, kuna mwingine ana moyo wa shukrani jioni ya leo kukushukuru Bwana kwa sababu umemvusha kwenye mambo kadha wa kadha. Baba, asante kwa neema yako ambayo umetuatamia tena kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Na mimi nawaalika malaika watakatifu mahala hapa, malaika kama mlivyoweka kambi na siku zote, endeleeni kujieneza kwenye ulimwengu wa roho, endeleeni kututawala kwenye ulimwengu wa roho, endeleeni kumiliki eneo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Malaika wasambae mashariki, malaika wasambae magharibi, malaika wasambae kaskazini, malaika wasambae na kusini kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Father, we give you blessing in the name of Jesus. Asante Bwana kwa neema yako katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Shangilie Bwana kwa makofi mengi sana. Mshangilie Bwana kwa ajili ya praise team. Hallelujah. Amen. Naomba ukae mtakatifu wa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Namshukuru sana Roho Mtakatifu kwa neema hii ambayo amenipatia jioni ya leo. Kwa majina yangu kama mtumishi wa Mungu alivyonitambulisha, mimi naitwa Aaron Ulaya, ni Mkristo wa kanisa la Moravian, ushirika wa Galilaya katika jimbo hili la Mashariki. Amen. Sababu hiyo imempendeza Roho Mtakatifu kushiriki na nyinyi ibada ya leo, na katika somo ambalo Roho Mtakatifu ametukusudia kuweza kutupigisha hatua. Amen, watu wa Mungu. Somo langu leo linaitwa kuzifungua njia zilizofungwa. Kuzifungua njia zilizofungwa. Kuzifungua njia zilizofungwa. Ni kati ya maneno ambayo tumeyazoea sana katika uso wa nchi, kuzifungua njia zilizofungwa. Kuna njia zilizofungwa na kuna njia zisizofungwa. Mungu alipouumba ulimwengu, aliustructure ulimwengu katika namna tofauti. Na aliumba ulimwengu akiwa na makusudi na akiwa na purpose binafsi kwa nini anauumba ulimwengu. Lakini kuna mambo mengi kadha wa kadha katika uso wa nchi ambayo ameyapanda, na ili kuyafikia inakuhitaji upite njia fulani uweze kuyapata. Kwa mfano, ili uweze kuwa daktari kuna njia ya kupita kuwa daktari. Ili uweze kuwa mwalimu kuna njia ya kupita unakuwa mwalimu. Ili uweze kufanikiwa katika biashara kuna njia za kupita ili uyapate mafanikio. Na utaona pia hata kwenye mambo ya wokovu, ili kwenda mbinguni kuna njia ya kupita. Ndio maana kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 6 maandiko yanasema, mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Kwa hiyo ili kwenda kwa Baba pia tunahitaji njia ya kupita. Amen. Kwa hiyo Mungu ameustructure ulimwengu katika mazingira tofauti tofauti, na ili kufikia hatima ulionayo kuna njia za kupita ambazo Mungu anataka upite. Na jioni ya leo kuna mambo mengi ya rohoni Roho Mtakatifu atatufunulia na tutaomba pamoja na Mungu ataturehemu sana kwa jina la Yesu. Sema amen.
Kitabu cha Mathayo sura ya 8. Mathayo sura ya 8 kuanzia mstari wa 28. Mathayo sura ya 8 mstari wa 28. Mathayo sura ya 8 na mstari wa 28. Biblia inasema, naye alipofika ng'ambo katika nchi ya Wagerasi, watu wawili wenye pepo walikutana naye, wanatoka makaburini wakali mno, na mtu asiweze kuipitia njia ile. Mathayo 8:28, nitasoma mpaka 32, narudia tena. Naye alipofika ng'ambo katika nchi ya Wagerasi, watu wawili wenye pepo walikutana naye, wanatoka makaburini, wakali mno, hata mtu asiweze kuipita ile njia ile. Na tazama, wakapiga kelele wakisema, tuna nini nawe mwana wa Mungu? Je, umekuja kututesa kabla ya muhula wetu? Basi kulikuwako mbali nao kundi la nguruwe wengi wakilisha. Wale pepo wakamsihi wakisema, ukitutoa tuache twende tukaingie katika lile kundi la nguruwe. Mstari wa 32, akawaambia, nendeni. Wakatoka wakaingia katika nguruwe, na kumbe kundi lote likateremka kwa kasi gengeni hata baharini, wakafa maji. Bwana Yesu asifiwe. Andiko hili la Bwana Yesu akiwa na wanafunzi wake akawaambia tuvuke mpaka ng'ambo. Jambo moja la kusikitisha sana, Yesu anavuka mpaka ng'ambo kwa lengo la kuifungua njia. Kulikuwa na njia ambayo inatawaliwa na mapepo wachafu wakiwa ndani ya mtu, na hakuna mtu anayeweza kupita hiyo njia. Ukirudi ule mstari wa 28, anasema naye alipofika katika nchi ya Wagerasi, watu wawili wenye pepo naye wanatoka makaburini wakali mno, hata mtu asiweze kuipita ile njia. Watu hawa walikuwa possessed by demons, na mapepo hao walikuwa ni wakali sana kiasi ambacho hiyo njia mtu hawezi kupita. Manake ndio roho ambazo zinashikilia hiyo njia, huwezi ukapita. Yaani wenyewe walikuwa wanashika kwamba hakuna mtu anayepita hapa, ni sisi tunaotawala. Lakini story hii ukifuatilia vizuri kwenye kitabu cha kwenye kitabu ambacho kiko wazi sana, kwenye kitabu cha Marko sura ya 4, Yesu anawaambia wanafunzi wake na tuvuke mpaka ng'ambo. Walipovuka mpaka ng'ambo, wakakutana na hawa watu wawili wenye pepo ambao mtu hawezi kupita ile njia. Yesu alipotoa wale mapepo, yule mtu akapona. Yesu akarudi, safari ikaishia pale, akarudi. Kwa hiyo lengo lake ilikuwa ni kwenda kuifungua njia. Amen. Andiko hili litufungue macho kwamba kuna mambo yanaweza yakafungwa, kuna njia zinaweza zikafungwa mtu asipite. Lakini kwenye ulimwengu wa mwili, katika secular world, utaona ni mambo ya kawaida tu, ni bahati mbaya za maisha. Kumbe ni njia imefungwa, huwezi ukapita. Yesu atusaidie sana watu wa Mungu. Zipo njia ambazo zinaweza kuwa ngumu sana kupitika kwenda kwenye hatima yako. Kwenye uso wa nchi, kila mwanadamu aliye leo ana hatima ambayo Mungu ameipanda ndani yake. Kila mtu aliye hapa, you are not a passenger hapa duniani. Hapa duniani Mungu kuna portion ameiweka ndani yako, ili kwa portion hiyo ilifaidie kanisa. Amen. Kila mtu aliyezaliwa kwenye tumbo la mwanamke, Mungu ameweka kitu ndani ambayo ndio hatima ya maisha yako. Kila mtu anayo hatima. Hebu sema, mimi ninayo hatima ya maisha yangu. Na ili ufikie hatima ulionayo, kuna njia unatakiwa upite ili uweze kwenda kwenye hatima. Inawezekana hatima ulionayo ni kuwa mfanyabiashara mkubwa wa nchi ili ulisaidie taifa katika habari za biashara. Ili ufikie hatima ya biashara kubwa, ni lazima upite njia kadha wa kadha ili kwenda kwenye hatima ulionayo. Kama Mungu amekupa hatima ya kuwa mtumishi wake, kuna njia za kuzipitia kadha wa kadha ili ufikie kwenye hatima ulionayo. Na ndio maana watumishi wengi wa Mungu ukiangalia taarifa zao wamepita kwenye magumu sana. Kwa sababu gani? Njia zao zilifungwa mno, zilifungwa kila kona mpaka anapita panyarodi ili aweze kwenye hatima yake. Ukimpata leo mchungaji yoyote au mtumishi wa Mungu yoyote ambaye Mungu amempeleka sana, ukamuuliza mtumishi wa Mungu, njia zako zilikuwaje? Niambie ulipitaje pitaje mpaka kufika hapa? Atakuhadisia story ndefu sana. Na ndio maana kila mtu aliyefanikiwa kwenye maisha ana storia ngumu sana nyuma ambayo imemfanya leo ikafanikiwa. Haleluya, watakatifu wa Bwana. Kwa hiyo kwenye mazingira ambayo Mungu amekupa hatima ulionayo maishani mwako, na amekupa mwelekeo wa kuelekea kule mbele, lakini huwezi kufika ni mpaka baadhi ya njia unatakiwa uzipite. Kuna njia unatakiwa uzipite ili kwenda kwenye hatima, na hizo njia zinaweza zikafungwa. Kitabu cha Hesabu. Fungua na mimi kitabu cha Hesabu, the book of Numbers. Hesabu sura ya 21. Kumbuka somo langu ni kuzifungua njia zilizofungwa. Hesabu sura ya 21 kuanzia mstari wa 4. Nitasoma mpaka wa 5. Wakasafiri kutoka mlima wa Hori kwa njia ya bahari ya Shamu ili kuizunguka nchi ya Edomu. Watu wakafa moyo kwa sababu ya njia. Watu wakafa moyo kwa sababu ya njia. Watu wakamnung'unikia Mungu na Musa, mbona mmetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zinakinai chakula hiki dhaifu. Hii ni safari ya wana wa Israeli. Wanatokea kwenye nchi ya utumwa, wanakwenda kwenye nchi yao ya ahadi. Lakini wakifika njiani wakakuta njia moja ni ngumu sana, njia imefunga, kuna bahari ya Shamu, haiwezi kupitika tena. Wakaanza kumnung'unikia Musa na Mungu. Wananung'unika, wanamwambia kwa nini umetupitisha kwenye hii njia? Kwa nini wanalalamika? Kwa sababu njia imekuwa ngumu. Wanalalamika kwa sababu njia imekuwa ngumu, hatukutegemea kukutana complication kama hizi. Tulitegemea kama Mungu ametutoa Misri twende kwenye nchi ya ahadi, njia iwe nyeupe, njia iwe nyororo, tufike haraka. Kwenye maisha Mungu anaweza kukupa hatima nzuri, lakini kuifikia hiyo hatima unaweza ukapita kwenye njia ngumu sana. Na watu kwa sababu tumepungukiwa vitu fulani na hekima ya Mungu ya kiroho, tunashindwa kujua kwamba kwenye mazingira yangu na hatima nilionayo, hapa kuna njia imepindishwa mahala, hapa kuna njia imefungwa mahala, nisimame kwenye nafasi niweze kuifungua njia kwenye ulimwengu wa roho. Lakini ashukuriwe Bwana, leo Roho Mtakatifu anazifunua siri za rohoni, tujue kwa habari ya njia zilizofungwa, tusimame kwenye nafasi yetu, tuzifungue njia kwa jina la Yesu, na inawezekana. Haleluya. Kwa hiyo watu wanasafiri kutoka kwenye nchi ya Misri wanakwenda kwenye nchi ya ahadi, wanakutana na njia ngumu sana njiani. Safari ya wana wa Israeli kutokea kwenye nchi ya mateso kwenda kwenye nchi ya ahadi inafananishwa na sisi watu wa Mungu hapa ulimwenguni. Inafananishwa na sisi tuliomkiri Yesu hapa ulimwenguni, tunasafiri kwenda mbinguni. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Safari yao ilikuwa kwa namna ya kimwili, lakini safari yetu sisi kwa namna ya kiroho. Hatusafiri tena kwa namna ya mwili, tuko rohoni, tunasafiria rohoni. Bahari ya Shamu waliokutana nayo wao, sisi tunakutana nayo kwenye ulimwengu wa roho. Kwenye ulimwengu wa roho kuna bahari za Shamu kadha wa kadha. Mto Yordan waliokutana nao wao, tunakutana nao sisi kwenye maisha yetu ya kiroho. Na ndio maana unaweza kuanza kumtumikia Mungu na kukutana na tatizo. Unaamua kabisa nifunge na kuomba leo ili nimuombe Bwana neema. Siku unaposema nifunge tu, ukiamka asubuhi unakula bahati mbaya, alafu nakumbuka nimefunga baada ya kula. Huo ni mto Yordani wa maisha yako. Mungu atusaidie kwa jina la Yesu. Haleluya, watakatifu wa Bwana. Kwa hiyo utaona wanasafiri hawa kutokea mlima Hori, wanakwenda hawa kwenye nchi yao ya ahadi. Watu wakanungunika sana kwa sababu ya ile njia, wakalalamika sana kwa sababu ya ile njia. Safari ya wana wa Israeli ni safari ambayo ukiisoma tangu wanatoka Misri mpaka wanafika kule ni story. Inaweza kuwa ni semina ya mwaka mzima. Yaani utaona wakati Mungu anaongea na Musa, anamwambia nakupa kazi ya kuwatoa wana wangu. Tulitegemea kwamba kwa sababu Mungu anampa kazi Musa, itakuwa rahisi sana kwa Musa kwenda kuwatoa wana wa Israeli kwa sababu imetoka kwa Mungu mwenyewe. Lakini ukweli ni kwamba haikuwa rahisi. Kuna jambo la kujifunza, utakatifu wa Bwana. Unaweza ukawa assigned na Bwana kwenye kitu fulani, unaweza ukatumwa na Bwana kwenye hatima fulani kwenye taifa, unaweza ukatumwa na Bwana kwenye hatima fulani ya maisha yako, lakini kuifikia hatima isiwe rahisi sana kama tunavyozani. Musa anatumwa kuwatoa wana wa Israeli. Anakwenda kwa Farao kumwambia kwa habari ya kuwatoa wana wa Israeli wakamwabudu Bwana. Farao anamkatalia. Mpaka baadaye Farao anamwambia nendeni nyie, waacheni watu. Ungetegemea kwamba ni Mungu amenituma, Farao atarespond kirahisi. Ni Mungu amenituma, Farao atanielewa kirahisi, lakini haikuwa rahisi. Unaona mpaka Musa anahangaika, wakafanikiwa kutoka. Bado wametoka, tulitegemea kwamba njiani kuwe smooth, kuwe tambalale, wanyooke kuelekea kwenye nchi ya ahadi. Lakini bado akakutana na milima na mabonde na bahari ya Shamu imetanda. Hebu angalia kitabu tena cha Yoshua. Niweke msingi kwanza wa maandiko matakatifu na sio katika hekima za maneno ya kiwanadamu, alafu twende vizuri sana. Yoshua sura ya 3. Joshua chapter 3.
Sura ya 3 kuanzia mstari wa 9. Yoshua sura ya 3 kuanzia mstari wa 9, nisome mpaka 16. Basi Yoshua akawaambia wana wa Israeli, njooni huku mkayasikie maneno ya Bwana Mungu wenu. Yoshua akasema, kwa jambo hili mtajua ya kuwa Mungu aliye hai yu kati yenu, na ya kuwa hatakosa kuwatoa mbele yenu Mkanaani, Mhiti, Mhivi na Mperizi na Mgirigashi na Mwamori na Myebusi. Tazama, sanduku la agano la Bwana wa dunia yote linavuka mbele yenu na kuingia Yordani. Basi sasa twaeni watu 12 kati ya kabila za Israeli, kila kabila mtu mmoja. Kila kabila mtu mmoja. Itakuwa wakati nyayo za makuhani walichukualo sanduku la Bwana wa dunia yote linaposimama kati ya maji Yordani, kati ya maji ya Yordani, hayo maji ya Yordani yatatindika, maji yale yashukayo kutoka juu nayo yatasimama kama chuguu. Huyu mwingine Yoshua, Musa amelitoa kundi Misri, amekuja nalo mpaka kwenye bahari ya Shamu, njia ikafunga. Mungu akafungua mlango, njia ikafunguka, wakapenya. Akafika mahali Musa akaikamata kazi akamkabidhi Yoshua. Tulitegemea sasa, kwa sababu Musa mtumishi wa Mungu amepita kwenye magumu, basi Yoshua anayerithi kazi atembee kwenye tambalale, lakini haikuwa rahisi kwake pia. Amefika mahala akakutana na mto Yordani umesimama, akakutana na mto Yordani umetindika, akakutana na mto Yordani umezuia, hapiti mtu. Lakini pia pale Mungu akawatendea jambo, wakavuka wakaenda. Walipovuka na kwenda, baada ya makuhani kutangulia na sanduku la Bwana, walipofika mbele nako wakakuta ukuta umefunga, Yeriko imefungwa. Na Yeriko ilikuwa imefungwa sio kwa sababu ya wana wa Yeriko, ilikuwa imefungwa sio kwa sababu ya kiusalama, ilikuwa imefungwa kwa sababu ya wana wa Israeli. Yaani Yeriko ilikuwa imefungwa kwa sababu ya wana wa Israeli, ilifungwa purposely. Nikisoma hili andiko huwa namshangaa Mungu sana. Sogea pale Yoshua sura ya 6. Sogea pale kwenye sura ile ya 6, tusome neno hili alafu twende vizuri. Yoshua sura ya 6 kuanzia mstari wa kwanza. Basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Weka pause hapa ujifunze neno. Yeriko, mji wa Yeriko ulikuwa umefungwa sio kwa sababu za kiusalama. Ulikuwa umefungwa makusudi kwa sababu ya wana wa Israeli. Yaani wamewafungia wana wa Israeli wasije wakaingia. Nimekwambia safari ya wana wa Israeli inafananishwa na sisi watakatifu hapa duniani. Wao walitembea katika mwili, lakini sisi tunatembea katika roho. Sisi hatuko kwenye mwili tena, tuko kwenye roho. Amen. Na ndio maana sisi ni roho tuliovaa miili. Unajuaje kama we ni roho uliyevaa mwili? Ukisoma kitabu cha Hesabu sura ya 16 kuanzia mstari wa 20, maandiko yanasema wazi. Hesabu 16:20, utaona pale maneno wazi sana. Niseme msingi wa neno hili, Hesabu sura ya 16. Hesabu sura ya 16 kuanzia mstari wa 20. Kisha Bwana akanena na Musa na Haruni na kuwaambia, jitengeni ninyi mkaondoke kati ya mkutano huu ili nipate kuwaangamiza mara moja. Mstari wa 22. Nao wakapomoka kifudifudi wakasema, Ee Mungu, Mungu wa roho za wenye mwili wote, je, mtu mmoja atafanya dhambi nawe utawakasirikia mkutano wote? Anasema, Ee Mungu, Mungu wa roho za wenye miili wote. Sisi ndio roho za wenye miili. Amen. Mimi na wewe ndio roho wenye miili. Kama kuna roho wenye miili, basi kuna roho wasio na miili, ambao hao ni malaika watakatifu. Watu wa Mungu, haleluya. Kwa sababu Mungu alipoumba ulimwengu aliumba roho, roho za aina mbili. Aliumba roho ili zivae miili na aliumba roho zisizovaa miili. Roho zinazovaa miili ndio wanadamu. Mimi na wewe we are spirit, we are spirit 100%. Lakini ni roho tuliokuwa ndani ya miili. Ili kuishi kwenye ulimwengu wa mwili kuna sheria, lazima uvae mwili uyatende mambo ya mwilini. Haleluya, watu wa Mungu. Ukiwa kwenye ulimwengu wa mwili kuna sheria ya mwilini, na ukiwa kwenye ulimwengu wa roho kuna sheria ya rohoni. Sisi ni roho tulio ndani ya miili, lakini tunaweza kuoperate maisha ya rohoni.
Unapoamua kuingia kwenye maombi kusema kwa mamlaka ya jina la Yesu, Baba nakuja mbele zako, ninaomba kwa ajili ya familia yangu. Kwa namna unavyotamka unahama automatically kwenye ulimwengu wa mwili, unaingia kwenye ulimwengu wa roho na unaanza kuomba. Manake kama kuna njia zimefungwa kwenye ulimwengu wa roho, unapokuwa unaomba unasema katika jina la Yesu, nazifungua njia za biashara, nazifungua njia za familia. Rohoni unaonekana unazifungua njia kweli. Amen, watu wa Mungu. Kwa hiyo ni roho tunaoishi ndani ya miili. Mimi ni roho. Hapa hatujawahi kuonana. Mimi hujawahi kuniona wala wewe sijawahi kukuona. Naita hivi, nachokiona ni chako cha nje. Nachokiona kwako ni nyumba yako ya nje. Nitolee mfano ambao ni very secular, kwa sababu nafundisha. Amen. Ukienda dukani kununua maji kwa mfano, unaponunua maji anakuuliza unataka maji gani? Unasema kama ni Kilimanjaro, kama ni haya, kama ni, alafu anakwambia, anakurudishia na change. Unapoondoka na yale maji, unapokunywa maji ukimaliza unatupa kile kilichobaki. Kuna utofauti kati ya ulichochukua mwanzoni na ulichokitupa. Ulichokitupa hakiitwi maji tena, kinaitwa kopo. Lakini mwanzoni nimwambia naomba maji ya 500. Ukishakunywa kinachobaki kinaitwa kopo, na wanapita waokota makopo kwa ajili ya kudampo. Kwa hiyo kilichofanya kiitwe maji sio cha nje, ni cha ndani. Na hata wewe kinachofanywa uitwe wewe ni Elvis, kinachofanywa uitwe wewe ni Aaron, kinachofanywa uitwe wewe ni Simon, sio huyo wa nje, ni wewe wa ndani. Na ndio maana nyakati zikifika, parapanda litalia, tutaivua hii miili. Kuivua hii miili maana yake tuliwahi kuivaa siku moja. Haleluya, watu wa Mungu. Utaona kabisa unachomoka wewe umeivua mwili unakwenda kwa Baba. Mshangilie Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Kwa sababu hakuna mtu mwenye mwili atakwenda kule, mwili hauendi kule. Mwili akrobatiki zake ni hapa duniani. Na ndio maana mwili una tamaa, ndio maana mwili unachoka, ndio maana mwili una wivu, ndio maana mwili una akrobatic mengi yataishia hapa hapa duniani. Kule hakuna cha mwili chochote. Tutacheza kama roho, tutaimba kama roho, tutafurahi kama roho, maana Mungu ni roho. Wote wanaomwabudu imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Haleluya, haleluya. Shangilie Bwana kwa makofi mengi mengi, haleluya. Amen, watu wa Mungu. Kwa hiyo sisi ni roho tuliovaa miili, lakini kuna roho zisizovaa miili ambazo roho hizi hazionekani kwa macho, sio kwa sababu ni ndogo sana, no. Hazionekani kwa macho kwa sababu ya asili yake. Asili yake ni roho. Hata wewe ukitoka kwenye mwili wako huo hatutokuona kwa macho. Tunaonana hivi kwa sababu tuko mwilini. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana Yesu aliwaambia watu siku moja hivi, anayeniona mimi amemuona Baba. Unajua kwa nini? Yesu alikuwa anajua anachokiongea. Anajua yeye ni Mungu siku zote anaishi rohoni. Lakini alivyovaa mwili ikamlazimu azifuate sheria za mwilini. Na sheria za mwilini ni kutazama kwa macho. Ndio maana Yesu akamwambia, jamani, anayeniona mimi amemuona Baba, kwa sababu mimi ndio Baba. Maana yake ukimtazama Yesu unajua ndio huyu, kumbe isipokuwa tukavaa mwili. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo unaona wanakwenda hao, wametoka nchi ya Misri, wamefika mpaka mahala fulani, wakakutana na mto Yordani ukafunga. Lakini walipovuka wakaikuta Yeriko, na Yeriko ilikuwa imefungwa purposely. Kuna vitu vya kujifunza watu wa Mungu kwenye maisha yetu. Kuna mambo yanaweza yakafungwa kwa ajili yako. Kuna njia zinaweza zikafungwa kwa ajili yako. Ukatafuta uzao, ukatafuta uzao mpaka ukachoka, njia za uzao zimefungwa. Ukatafuta biashara mpaka ukachoka, njia za biashara zimefungwa. Ukatafuta utakatifu mpaka ukachoka, yani njia zimefungwa. Lakini wanaofunga hizi njia sasa, kwa sababu hatuwezi kuwaona kwa macho ya nyama, hatuwezi kuwaona kwa macho ya mwilini, tunahisi kwamba ni shwari. Sio shwari hata kidogo. Hakuna jambo linalotokea kwa bahati mbaya. Mambo yote duniani husababishwa kutokea. Amen. Shangilie Bwana sababu hiyo. Unaona, kwa mfano, nitoe mfano. Mimi leo nimesimama hapa kwa neema ya Roho Mtakatifu. Haikuwa bahati mbaya. Kwenye ulimwengu wa roho, mbingu zinajua majira na nyakati. Azania Front kuna nini kinaendelea. Zinajua kabisa. Na zinajua kwa nyakati hii tutengeneze nafasi ili watu wetu tuseme nao kwa habari hii, na safari wanayoiendea kwenye mwaka mzima, kwa neno hili litaweka msingi na watazisafisha njia zao kwenye miezi yote mpaka mwezi wa 12. Njia lazima zifunguke kwa jina la Yesu. Amen. Kwa hiyo hakuna kinachotokea bahati mbaya. Hakipo kinachotokea bahati mbaya hata kimoja. Kwa hiyo unaona mfano huo wa wana wa Israeli, wametoka kwenye nchi yao ya utumwa wanakwenda kwenye nchi ya ahadi, lakini wamekutana na njia zimefungwa mahala kadha wa kadha, zimefungwa hata wanakosa pa kupita. Hebu tuendelee kidogo pale. Kwa hiyo kila mtu kwenye uso wa nchi anayepewa hatima na Bwana anapewa na njia za kupita.
Mungu akikupa hatima wewe ya kuwa mfanyabiashara mkubwa kama nilivyosema, anakupa na njia za kupita. Utaona kuna njia pale. Kwa mfano, kwanza anakutengenezea connection. Unampata rafiki mfanyabiashara, unaanza kujua biashara fulani, unaanza kujua kitu, unampata mtu wa kukushika mkono kukupeleka kwenye biashara. Hizo zote ni njia. Lakini sasa kwa namna ya rohoni, kuna wajanja wanaweza wakazifunga hizo njia, ukatafuta mno. Tuna watu makanisani leo wametoa sadaka sana, wametoa shukrani sana, wamemuomba Mungu sana, wamefunga sana, imefika point mpaka wamechoka, wanaona haya mambo ni mambo ya udini tu. Lakini mimi nakwambia kuna wajanja kwenye ulimwengu wa roho wanaweza wakazifunga njia. Na sisi Roho Mtakatifu ni mwenye neema, anatuletea neno ili tujue cha kufanya sasa, alafu ibaki kazi kwetu tulikamata neno la uzima ili tusonge mbele kwenye kuzifungua njia kwa jina la Yesu. Amen, watu wa Mungu. Kwa hiyo kila mmoja anayo hatima ya maisha yake. Hebu sema tena, mimi ninayo hatima ya maisha yangu. Lakini ili uifikie hiyo hatima, ili uifikie hiyo destiny, kuna njia za kupita. Kuna njia za kupita. Nikuonyeshe mfano wa kibibilia. Kitabu cha Marko sura ya 5. Marko sura ya 5. Uone habari hii. Marko sura ya 5. The book of Mark chapter 5 mstari wa kwanza and verse 1. Biblia takatifu inasema, wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Na walipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini. Mathayo aliwaona wawili, huyo anamuona mmoja. Ametoka makaburini mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yoyote aliyeweza kumfunga tena hata minyororo. Unamwona huyu ni mwanadamu kama mimi na wewe, lakini anakaa makaburini. Watu wa mji ule pengine wa Gerasi walikuwa wanajua huyu ni chizi anayekaa makaburini, ni taila anayeokotaga makopo, lakini kumbe ni mtu ambaye Mungu amempa hatima njema ndani, amempa ndani hatima kubwa, lakini sasa vyanzo vya rohoni vinajua hatima yake, vinamwataki kumzuia asiweze kufika na kwenda. Ulimwengu wa roho unaweza ukachungulia ukajua wewe ni nani wa baadaye. Viumbe wa rohoni wanaweza wakajua dada Subira ni nani wa baadaye, wanaweza wakajua kabisa na wakaanza kucheza na historia yako. Ndiyo maana kwa mfano wamama wengi ambao wamekuwa wajawazito, kuna baadhi ya ujauzito uliwapa matatizo sana, sio wote. Kuna baadhi ya ujauzito uliwapa matatizo sana. Akikusimulia anasema mimba ya huyu nilipata shida sana, mimba ya huyu sikupata mateso sana, ila mimba ya huyu nilisumbuliwa sana. Ukianza kufuatilia yule mtoto ambaye alikuwa tumboni akasumbuliwa, ni kwa sababu ulimwengu wa roho ulijua ni nani anayezaliwa siku zijazo. Wakaanza kushindana ili kuharibu ule uzao. Na ndio maana kwa mfano nikupe siri. Kwenye kitabu cha Mathayo utaona wakati Yesu anazaliwa kwenye Bethlehemu ya Uyahudi, mamajusi wa mashariki waliiona nyota ya Kristo tokea kule mashariki ya mbali. Walipoiona nyota wakaifuata. Wameanza kuiona nyota tangu Yesu ni kachanga mno, wameanza kuona nyota tangu kule. Mpaka wanakuja wakakuta Yesu ni katoto kachanga. Maana yake ni kwamba walianza kuiona nyota kabla ya Yesu hajazaliwa. Nikwambie kitu kidogo, mtu wa Mungu. Unapozaliwa kwenye uso wa nchi leo, unapozaliwa tu ulimwengu wa roho unajua aliyezaliwa leo ni nani. Unajua. Yaani rohoni wanajua ni nani kazaliwa leo. Ndio maana walipoiona nyota ya Yesu wakaifuata, kwa sababu walijua ni nani. Na zamani walikuwa hawana ndege wala walikuwa hawana chopa wala helikopta. Wanatumia mashua yale ngalawa, na walikuwa wanasafiri kwa upepo unaitwa monsoon wind, ni seasonal. Unasafiri kwa msimu huu, unakwenda hivi kwa misimu. Kwa hiyo wametoka kule mpaka kufika Bethlehemu ya Uyahudi kumtazama Yesu kwa sababu amezaliwa. Kwa nini? Wakasema tumeiona nyota yake mashariki. Kwa hiyo unapozaliwa nyota yako inaonekana kwenye ulimwengu wa roho. Yaani maana yake viumbe wa rohoni wanaweza wakajua kwenye mtaa wa Magomeni aliyezaliwa ni nani. Watu wa Mungu, amen. Kwa hiyo wakianza kujua sasa aliyezaliwa ni nani, ndio complications zinaanza juu yako. Complications sio kwa sababu umezaliwa, ni kwa sababu ya nini umebeba. Na ndio maana watu wengi ambao Mungu amewapa package kubwa wana matatizo makubwa. Watu wengi ambao Mungu amewapa mzigo mzito wana matatizo mengi. Fuatilia waliofanikiwa wengi walianzia wapi? Angalia walimu wengi wa neno la uzima wameanzia wapi? Akikuweka chini ya kusimulia stori yake, unaweza ukasema mimi utumishi siuwezi. Ni kwa sababu ana mzigo mzito, lakini wameona rohoni wakaanza kutempa naye tangu akiwa kidogo. Mimi nasema kwa jina la Yesu, uliyelisikia neno hili, Mungu amepanda kitu kwako, hakuna kukiondoa, kitatimia vile vile kwa jina la Yesu. Lazima kitimie kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Amen. Tunazidiwa kete kwa sababu tumebaki mwilini sana. Tumebaki mwilini sana.
Ukipata matatizo unakwenda kwa mshauri, a counselor anakuambia it's a natural catastrophe. You just relax. Ni matatizo tu ya dunia, ulimwengu unapishana, kwa hiyo lazima yakupate, kwa hiyo tulia. Unakuwa counselor na unapewa terminology nzuri ya kisaikolojia. Unaambiwa tu hii ni anthropist, psychologist, wanakuambia na maneno mengi, socket, microphone, swibasistic. Unaondoka kwa kulizika. Unarudi nyumbani tu, tatizo nililonalo ni swibasistic. Unaulizwa na ndugu zako, nini kinaendelea? Daktari aliniambia nina swibasistic. Unalizika na neno la terminology hiyo, unalizika, unasema asante Yesu, lakini swibasistic utanisaidia. Kumbe ni acrobatic tu za duniani. Mungu atusaidie sana watu wa Mungu. Kwa hiyo kwenye mazingira kama hayo utaona unaweza kuwa granted a gift from heaven, lakini ikapigwa vita kwa sababu ya ile gift ulionayo. Hebu sema kwa jina la Yesu, njia za maisha yangu zilizofungwa bila mimi kujua, leo nazifungua kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Kwa hiyo sasa unamwona huyu mtu kwenye Marko sura ya 5 mstari wa kwanza. Alikuwa ni mtu ambaye ametoka mbinguni kabisa na amezaliwa kama mwanadamu, lakini ndani yake akawa na mapepo. Yale mapepo kukaa ndani yake sio kwamba yanampenda sana, he is handsome, hapana, ni kwa sababu anajua hatima yake ni kubwa. Ukimfuatilia huyu mtu mbele, alikuwa ni mhubiri wa Injili. This man was a preacher. Alikuwa ni mhubiri wa Injili, lakini njia ya kwenda kwenye kuhubiri imefungwa kabisa. Amebakia kuwa makaburini, ni chizi wa makaburini. Fuatana na mimi kwenye kitabu cha Marko hiyo, Marko sura hiyo ya 5 mstari wa 18. Shuka kule mstari wa 18 ujifunze kitu hapa, twende vizuri sana. Mstari wa 18 Biblia inasema, naye alipokuwa akipanda chomboni, yule aliyekuwa na pepo akamsihi, akamwambia, aliyekuwa na pepo akamsihi kwamba awe pamoja naye. Mstari wa 19, lakini hakumruhusu, bali alimwambia, enenda zako nyumbani kwako, kwa watu wa kwenu kawahubiri. Hebu sema kawahubiri. Kwa watu wa kwenu kawahubiri ni mambo gani makuu aliyokutendea Bwana na jinsi alivyokurehemu. Mstari wa 20, akaenda zake akaanza kuhubiri katika Dekapoli ni mambo gani makuu Yesu aliyomtendea, watu wote wakastaajabu. Huyu mtu alikuwa ni mhubiri wa Injili. Mshangilie Bwana kwa ajili ya mhubiri huyu. This man was the preacher, lakini he was possessed by demon. Alikuwa ni mhubiri wa Injili kweli, lakini alikuwa ametawaliwa na mapepo wachafu. Hatima yake sio kukaa makaburini, hatima yake sio uchizi kufungwa na minyororo, hapana, ilikuwa ni kuhubiri Injili. Kwa nini kuhubiri Injili? Yesu alijua huyu ni mhubiri, ndio maana akamwambia enenda zako ukawahubiri watu wa kwenu. Kuna watu wengi ambao Yesu aliwafungua na kuwafufua, lakini hajawaambia nenda ukahubiri, kwa sababu anajua they are not preachers. Lakini this man is a preacher. Alipomfungua akamwambia nenda zako kwa watu wa kwenu ukawahubiri ni mambo gani. Na Biblia inasema akaanza kwenye Decapolis, akaanza kuhubiri mambo ambayo Bwana amemtendea. Haleluya, haleluya. Tunaanza kujifunza mambo. Amezaliwa kwenda kwenye njia yake ya kuhubiri Injili. Kuna watu tunao leo makanisani wametulia usharikani kama waumini, ametulia, lakini kumbe sio muumini, ni pasel. Ndani yake ana package ya uimbaji. Ndio maana watu wakiwa wanaimba na kusifu hapa, atulia, analipuka. Unaona analipuka, anaona kama mwimbishaji, mbona unachelewa? Mwimbishaji hama key, toka hapo, ingia kwenye kuabudu, tayari wingu limechemka. Wewe ndani yako na package ya uimbaji, jiunge na kwaya kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Kwa hiyo Mungu ana plant vitu ndani ya watu, lakini kwa kutojua sisi tuko katika secular world, tuko kwenye ulimwengu wa kawaida, tunapuuzia, tunaona kila kitu ni sawa, business as usual, lakini mambo mengi Mungu ameweka ndani yetu. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo huyu mtu alikuwa ni mhubiri wa Injili. Kwa hiyo Yesu alipomfungua akaenda kuhubiri, lakini njia yake ya kuelekea kuhubiri ikawa compromised sana na viumbe wa rohoni. Sasa naomba unisikilize mtu wa Mungu. Tangu wana wa Israeli Mungu ameplanti kitu kwao. Mpaka mfano wa huyu mtu kwenye nchi ya Wagerasi, Mungu ameweka kitu ndani yake. Nataka uwaze, Mungu anashindwaje kuweka kitu ndani yako wewe? Kuna kitu kimewekwa cha kimungu. Unaweza usiwe mhubiri wa Injili kama huyu, unaweza usiwe muombaji kama wengine, unaweza usiwe mtu wa kusifu na kuabudu, unaweza usiwe mtu yeyote, lakini ukawa ni mtu mwenye mapenzi ya Mungu wa kusukuma kazi ya Mungu. Kwenye makanisa sio wote ni wahubiri Injili. Kuna washirika wapo kwenye makanisa, wao sio wahubiri wala sio waombaji wala sio watu wa, yani wenyewe wapo kwa ajili ya kusapoti kazi ya Mungu. Ukimwambia mambo ya minada na mambo ya kutoa, ukimwambia mambo ya mafungu ya kumi, yuko imara.
Huwezi kumwona akihubiri wala akiimba wala akiseti vyombo. Kwenye kanisa kuna mtu ni maalum sana, huwezi kumwona akisimama kuhubiri, lakini ndio wa kwanza kufika na seti vyombo. Na ndio maana sisi ni mwili wa Kristo. Hebu sema mwili wa Kristo. Kwenye mwili kuna viungo vingi. Kwenye mwili kuna masikio. Kwenye mwili kuna kucha. Kwenye mwili kuna meno na kuna macho. Kila kiungo kina kazi yake. Hapa kila mtu ni kiungo kwenye mwili wa Kristo. Kuna mwingine wewe sio jicho, wewe ni ulimi. Kuna mwingine wewe sio ulimi, wewe ni meno. Kazi yako mambo makubwa yakija ushirikani, una uwezo mkubwa kuyatafuna. Ikaja kashfa nzito ikakufikia wewe, ikazimwa pale mpaka mkawaza la, yani imeishia kwa huyu jamaa, kwa sababu wewe ni meno, unatafuna magumu. Kuna wengine wao ni macho, anaweza akatazama akaona jamaa tunakoelekea sio sawa, akashauri jambo. Huyo ni jicho ndani ya mwili wa Kristo. Na ndio maana kila mtu ana portion yake, hakuna mtu ambaye hana kitu. Unaona kwa mfano hapa wewe umekuja umekaa, lakini kuna mtu amekuja kuseti hizi microphone, hamna aliyemuona. Na huwa haonekani. Ameseti mic yuko kimya tu, wewe uko tu unasikiliza mwalimu anafundisha neno, haleluya, unasema amen, lakini umekuja umechelewa, aliyeseti mic humjui, yuko kimya. Huyo naye na portion yake. Hakuna ambaye hana kitu. Hata wewe ambaye unajiona hauna kitu, Mungu amekuweka kwa wakati ili ulijaze nyumba ya Bwana. Amen. Unasema mwalimu, najua mimi sina lolote. Yaani Mungu amekupanda ili kwenye nyumba ya Bwana pasikosekane mtu. Watu wa Mungu, Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kila mtu ana kitu ambacho Mungu amempatia. Lakini kukifikia kile kitu, kuna vyanzo vya rohoni vinavyoweza kufunga njia za mtu. Na sisi kwa kutovijua sana, tumekosa maarifa sana, tumeishia kwenye ulimwengu wa secular na kujua kwamba mambo ni bahati mbaya ya ulimwengu, kwamba dunia inapishana, tuko kwenye msimu mpya, kwa hiyo matatizo yatatupata. Lakini kuna vyanzo vya rohoni ambavyo vinaweza kufunga maisha ya mtu, lakini havionekani, ila vipo, havionekani. Nikutolee mfano mzuri, kitabu cha Mathayo sura ya 9. Kitabu cha Mathayo sura ya 9. Fuatana mimi kwenye andiko hili. Mathayo sura ya 9. Mathayo sura ya 9 na mstari wa 32. Matthew chapter 9:32. Mathayo sura ya 9 na mstari wa 32. Hata hao walipokuwa wakitoka, tazama, walimleta mtu bubu mwenye pepo. Mstari wa 33. Na pepo alipotolewa, yule bubu alinena, makutano wakastaajabu wakasema, haijaonekana hivi katika Israeli wakati wote. Hili andiko ni kati ya maandiko ambayo ni magumu sana. Wanamleta mtu kwa Yesu ambaye ni bubu, lakini kumbe ububu wake sio original. Nyuma ya ububu kuna pepo mchafu. Kuna watu wana matatizo, lakini nyuma ya matatizo kuna mapepo wachafu. Anaweza akakaa nyuma ya tatizo kimya, wewe ukaona kama ni tatizo la kimwili, ukaona kama ni wasiwasi wa maisha. Ukifika usiku unahisi utafia usingizini, unahisi kama ni hofu ya mauti. Unaweza kuona kabisa na vichomi kwenye mwili, kuna vitu vinapanda na kushuka, lakini havifiki mwisho. Unaona kabisa una hali fulani, unaona una mambo ambayo huyaelewi, lakini huna majibu. Lakini wao wako nyuma ya tatizo hilo, wana influence tatizo. Huwezi kumuona yeye, ila utaliona tatizo. Wanamletea mtu hapa. Ingekuwa kesi hii leo wangeleta kwetu, walimu na wainjilisti tungekutana, tumwombee mtu huyu ni bubu, tungeanza kukemea ububu na kuamuru ububu, ongea kuanzia sasa, haleluya. Na tungetumia sauti zetu zile, unajua wale wahubiri sauti zile, haleluya, ili kuukemea ububu kwa mamlaka. Lakini Yesu alijua the problem sio ububu, kuna kitu kiko nyuma ya ububu. Katika kila tatizo leo lilonalo au ambalo mtu analo au ambalo linaweza kumfesi mtu, usilitazame tatizo kwanza, angalia kilichoko nyuma ya tatizo. Kuna viumbe hawaonekani kwa macho, wako nyuma ya matatizo, wamekaa kimya, wanaweza kukuletea tatizo. Wewe ukahisi kwamba una tatizo, una shida fulani, una ugonjwa fulani, kumbe nyuma ya huo ugonjwa kuna pepo ametulia, yuko hapo. Siku moja iliwahi kunikuta jambo wakati Mungu ananifundisha mambo mengi sana. Nilikuwa na hudumu katika moja ya shirika zetu kule. Wakati nafundisha, ukafika wakati wa maombi. Tulipokuwa tunaomba, akaja mama mmoja akaniambia, mtumishi, naomba unisaidie kwa siri, naomba unisaidie. Nikamwambia, una nini mama? Akaniambia, mimi kila usiku nikilala huwa nachomwa vichomi. Yaani kama kuna mtu anamchoma sindano, anamchoma huku, anachoma huku, akishika hapa anapochomwa, anachoma, yani kama mtu anahamisha. Nikamwambia, mama, hilo tatizo lilonalo, nenda kwanza hospitali.
Yule mama akaniambia nimeshakwenda hospitali, wamecheki tatizo hamna. Kuna watu wanakwenda mahospitalini wanacheki matatizo alafu hamna matatizo. Nikamwambia mama, kama hospitali wamekwambia hivyo, sasa hapo ndio mimi nipate platform ya kukwambia kwa sababu utanielewa. Nikaanza kumwambia mama, tatizo lilonalo sio tatizo, isipokuwa kuna chanzo cha hilo tatizo ambacho ukikiondoa hilo chanzo, tatizo limeondoka. Yule mama akaniambia, mtumishi, kiondoe, kiondoe. Nikamwambia twende taratibu. Nikamwambia wacha tumalize session hapa, alafu tukae mimi na wewe tuombe. Tulipomaliza pale nikaanza kumwombea yule mama. Nilipomwombea yule mama akalipuka mapepo. Piga kelele, mapepo yakaanza kusema, na tutamchoma sana, tutamchoma sana. Mimi nikaanza kuwaza, mtamchoma sana maanake mnayemchomaga ni nyie. Lakini katika hayo yote ni Mungu alikuwa ananifundisha, niko kwenye training. Mungu ananifundisha operation za mambo ya rohoni. Kwa hiyo nikaanza kuona hii kitu nini kinaendelea. Roho Mtakatifu akaweka msukumo ndani yangu wa kutaka kusikiliza sana anachokiongea yule pepo, japokuwa sio afya kwa wengi. Alichokuwa anakiongea yule ni kama anajitoa siri. Anasema tumemchoma sana na bado tutamchoma sana. Tukihama kwake tunahamia kwa shangazi yake. Tukitoka kwa shangazi yake, si ana watoto huyu, tutawafuata wote. Mimi nikaona this is a serious case. Nikawakemea wale mapepo kwa jina la Yesu, wakamwachia. Yule mama akapona, akaanza kuhema. Nikamwambia unaendeleaje mama? Akamwambia wakati unaniombea kuna kitu niliona kama kinanivua, yani kama kinanivua kwa nguvu kinatoka. Nikamwambia wametoka hao, mtukuze Bwana. Mpaka leo hii yule mama hana vichomi tena, anaendelea vizuri sana. Amen. Lakini hayo yote ilikuwa kwenye operations za Roho Mtakatifu. Mungu alikuwa ananifundisha namna gani wanaoperate kwenye ulimwengu wa roho na namna gani ambavyo watu wana matatizo. Analala usiku anaota ndoto za kulishwa, analala usiku anaota ndoto za shule ya msingi, analala usiku anaingiliwa kimwili, analala usiku anachomwa, analala usiku anaota anakimbizwa na mbwa anakuja kwa kasi, akitaka kukukamata tu unashtuka, alafu unaema, alafu unajitia moyo, yaani nashukuru sio kweli, nashukuru ni ndoto tu. Ushtuke mtu wa Mungu, mambo ya rohoni yanaendelea kama yalivyo. Lazima uamke uifanyie kazi hiyo ndoto. Amen. Lazima uifanyie kazi. Unaota kabisa unapambana na mtu, unapigana na mtu sana na anaendelea kukushinda. Akitaka kukuchoma kisu unashtuka. Hiyo kitu inaendelea kwenye ulimwengu wa roho. Wewe ni roho uliyevaa mwili, unaishi maisha ya aina mbili. Sikilizeni utakatifu wa Kristo. Sisi ni roho tuliovaa miili, tuna nafsi. Of course, tuna vipande vitatu. Sisi tuna miili, sisi tuna nafsi na sisi ni roho. We are spirit dwelling in the body, we have soul. Nafsi ndio center part ya mtu, personality ya mtu iko hapo. Lakini tuna mwili, tuna nafsi, tuna sisi wenyewe ambao ni roho. Wewe na mimi tunaishi maisha ya aina mbili. Tunaishi maisha ya mwilini na tunaishi maisha ya rohoni. Maisha ya mwilini ni kama kwenda washroom, ni kama kula chakula, ni kama kulala usingizi, ni kama kuchoka sana, kama kusikia njaa. Hayo ni maisha ya mwilini. Lakini pia maisha ya kiroho tunayaoperate kwa kuingia kwenye ulimwengu wa roho, ulimwengu wa imani. Kwa hiyo unapokuwa umelala usiku, wewe ambaye ni roho uko ndani ya mwili, roho hailali. Roho hailali jamani. Unapokuwa ndani ya mwili, operation za rohoni unaziona. Unaziona pasele 100%. Isipokuwa sasa kwa uhaba wa maarifa, ukiamka unasema ni ndoto. Mimi nikuulize swali. Umemwona nani kwenye Biblia ameota ndoto anaingiliwa kimwili? Ni nani kwenye Biblia aliyeota ndoto anakimbizwa? Kwamba umesoma kitabu cha Mwanzo, Yusufu anakimbizwa na mbwa. Yusufu akaota ndoto mbwa anamkimbiza. Wapi umeona? Haipo. Lakini kwa nini leo katika contemporary world watu wanaota? Watu wanaviona vya rohoni? Kitabu cha Danieli kinasema wazi, nyakati za mwisho maarifa ya wengi yataongezeka. Mungu anajua anakaribia kulichukua kanisa lake. Mungu amelifungua ghala la maarifa kulilisha kanisa lake, ili kanisa liamke tena kutoka usingizini, tuamke tena kutoka kuonewa na viumbe visivyoonekana, tuamke tena kutoka kufungiwa njia zetu, tuamke sasa tuseme inawezekana. Kila aliyekaa kwenye njia yangu ya mafanikio, aliyekaa kwenye njia ya ndoa, aliyekaa kwenye njia ya elimu, apanguke ili nipite. Nenda kwenye ndoa ambayo Mungu amenipa, nenda kwenye biashara yako, nenda kwenye ndoa yako, nenda kwenye ajira ambayo Mungu amekupa. Yoyote aliyeweka jiwe njiani, liondoke jiwe. Nenda kwenye ajira yako. Haleluya, haleluya, amen. Kwa hiyo ni nyakati ambazo Mungu ameamua analijaza kanisa, analileta pamoja kanisa. Yale mambo ya segregation kwamba sisi ni wa hawa, nyie ni wa nyie, haipo tena. Leo hii injili inahubiriwa kila kona. Kila mtu anamtaja Roho Mtakatifu, kila mtu anaikiri damu ya Yesu Kristo. Huwezi kuwatofautisha leo wa KKKT na wanani. Tunakwenda pamoja kwa sababu ni nyakati ambazo Kristo analikusanya kanisa lake tena. Haleluya, amen. Ukiona praise and worship, watu wapo.
Kule wapo, huku wapo. Ukisikia semina za ujazo Roho Mtakatifu kila mahala, kila mahala, kwa sababu tayari Mungu analikusanya kanisa tena. Hakuna Myunani wala Myahudi, wote tuko chini ya sanduku moja, sanduku la agano la mwanakondoo. Haleluya! Mshangilie mwanakondoo kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Kwa hiyo njia za mtu zinaweza zikafungwa, lakini wanaofunga hizi njia hawaonekanagi kwa macho. Hawaonekani kwa macho. Anaweza kukaa ndani yako au akakaa pembeni yako, kwa sababu ulimwengu tulionao wa mwili, kuna ulimwengu mwingine wa roho. There are two kind of realms. Ziko za aina mbili. Ulimwengu tulionao sio ulimwengu wa kwanza. Kuna ulimwengu wa roho ambao ndio ulimwengu wa kwanza. Ulimwengu wa roho ulibeba ujauzito alafu ukauzaa ulimwengu wa mwili. Ulimwengu wa mwili ni ulimwengu wa manifestation. Mungu wakati anaumba alikuwa rohoni. Alipokuwa anatamka vitu vinadhihirika, vinavaa mwili. Unanielewa eh? Kwa hiyo alikuwa anaumba akiwa rohoni. Ulimwengu wa roho ndio ulimwengu wa kwanza, ulimwengu mama. Na ndio maana kila unachokiona kwenye uso wa nchi tulichonacho hapa kimekuwa designed na structured kutokea rohoni. Nikutolee mfano ambao ni very secular. Mimi na wewe tumevaa mavazi, si ndio? Kila mtu ana mavazi hapa, amevaa nguo safi. Kwenye kitabu cha Isaya, Biblia inasema hivi: alipokufa mfalme Uzia nalimuona Bwana. Isaya sura ya 6. Alipokufa mfalme Uzia nalimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi, na pindo la vazi lake likaitandaza hekalu. Pindo la vazi, Mungu anavaa, Mungu ana vazi. Ni cotton au ni tetron hatujui, lakini Biblia inasema pindo la vazi, Mungu ana vazi. Kitabu cha Mwanzo, wakati wa jua kupunga saa 12 jioni kama hivi, Mungu alikuwa na tabia ya kuwatembelea Adamu na mkewe bustanini, anawauliza mnaendeleaje? Biblia inasema Adamu, Mungu alikuwa anatembea wakati wa jua kupunga, Mungu alikuwa anatembea bustanini. Mungu alikuwa anawatembelea kina Adamu, mnaendeleaje? Kama Mungu anatembea, manake Mungu ana miguu. Ndio maana maandiko yanasema duniani ni kwa kuweka miguu yangu. Unanielewa watu wa Mungu? Kwa hiyo utaona sura nyingi tulizonazo hapa zimechukuliwa kutokea kwenye ulimwengu wa roho. Hata Mungu mwenyewe akasema hivi, tumfanye mtu kwa mfano wetu. Manake tumfanye mtu kwa mfano wetu. Mimi na wewe tumefanywa kwa mfano wa Mungu. Ukitaka kutafuta Mungu yukoje, wewe katafute kioo chako, jiangalie vizuri sana. Mungu yuko vile. Amen. Mungu yuko vile. Mungu ana macho. Ndio maana maandiko yanasema macho ya Bwana hupiga mbio kumtazama mwovu na mwema. Mungu ana macho. Mungu ana uso. Anamwambia kabisa, tangu lini hata lini utaukimbia uso wa Bwana? Mungu ana uso. Unasema Baba nakuja mbele zako na utafuta uso wako Bwana. Kumbe Mungu ana uso. Ni uso namna gani? Ni wa handsome kama wangu na wako hatuujui, lakini tu maandiko yanasema Mungu ana uso. Haleluya watu wa Mungu. Akamwambia Musa hivi, Musa alimwambia Bwana nataka nikuone. Mungu akamwambia we Musa, hakuna mwanadamu atakayeniona mimi akabaki salama, ataishi. Musa akakamata kabisa, ambaye nataka nikuone. Mungu akamwambia sawa, nitakuficha kwenye mwamba na nitakapopita utaniona. Musa akafichwa kwenye mwamba na Bwana. Alafu Mungu akapita, Musa akamuona Mungu mgongo. Mungu ana mgongo. Ushtuki. Haleluya watu wa Mungu. Maandiko yanasema kadha wa kadha. Utaona wazi kabisa. Biblia inasema hivi, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Mwenyezi, mkono wa kuume. Yaani Kristo siku zote ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Wakati Stefano anapigwa mawe, aliinua macho yake akamwona mwanakondoo amesimama. Kama amesimama maana yake alikuwa amekaa. Kama alikaa maana yake kuna kiti. Mbinguni kuna kiti. Unakubali? Si umekaa kwenye kiti hapo? Kwa hiyo ulimwengu tulionao huu ni ulimwengu wa manifestation. Ni ulimwengu ambao unayapokea kutoka rohoni. Ukitaka kujua ulimwengu wa roho ulivyo, utazama ulimwengu wa mwili ulivyo. Vile vile copyright, isipokuwa tuko mwilini. Hata hapo unaona kwa mfano leo ni kikao cha ibada maalum ya maombi na maombezi. Pia mbinguni kuna vikao vinakalika. Ukitaka kujua hilo soma maandiko. Maandiko yanasema wazi. Mungu anasema hivi, na tumfanye. Hiyo ni plural form, two, two, wako wengi maana yake. Na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Angeweza kusema jamani, nimfanye mtu kwa mfano wangu kwa sababu si yeye mwenyewe. Lakini amesema na tumfanye, maana yake there are more than one, wako wengi. Mungu ana kabineti yake fulani. Ushahidi mwingine wa kiandiko, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 18. Mungu aliitisha kikao. Alisema ni mtume nani akamdanganye mfalme Ahabu akwee Ramoti Gileadi akapigane vita anguke. Mungu aliitisha kabineti yake ya kiungu. Anasema ni mtume nani akapigane vita akamdanganye mfalme Ahabu. Biblia inasema huyu akasema hivi na huyu akasema hivi.
Akatoka pepo akasimama mbele za Bwana akamwambia, nitume mimi hapa. Mungu akamwambia, utafanyaje? Kapepo kanajielezea namna ya kufanya. Nikuonyeshe ile andiko, Mambo ya Nyakati wa Pili. Najisikia tulisoma hili andiko. Fungua Mambo ya Nyakati wa Pili pamoja na mimi. Nyakati wa Pili sura ya 18. Nyakati wa Pili sura ya 18 ili tuweze kuingia kuomba. Kumbuka somo langu ni kuzifungua njia zilizofungwa. Leo zitafunguka kwa jina la Yesu. Nyakati wa Pili sura ya 18 kuanzia mstari wa 20. Naomba nianzie mstari wa 19. Bwana akasema, ni nani atakayemdanganya mfalme Ahabu mfalme wa Israeli ili akwe Ramoti Gileadi akaanguke? Basi huyu akasema hivi na huyu hivi. Mstari wa 20. Akatoka pepo akasimama mbele za Bwana akasema, mimi nitamdanganya. Bwana akamwambia, jinsi gani? Hebu jielezee sasa. Kakaanza kujinadi. Akasema, nitaondoka na kuwa pepo uongo vinywani mwa manabii wake wote. Akasema, utamdanganya na kudiriki pia, ondoka ukafanye hivyo. Kakaruhusiwa kapepo. Kameondoka kakaenda mbele za Bwana, kwa sababu Mungu alikuwa ameitisha kikao. Ni kama hivi tumekaa, ni kama hivi tuko kikaoni, tuna mwenyekiti wa kikao, lakini leo kuna mjumbe wa kutoa hoja, mgeni amealikwa. Na nielewa eh? Kuna mwalimu mgeni amealikwa, tuko kikaoni, ni kikao na ajenda zinapelekwa kama hivi. Mungu naye ameitisha kikao, anauliza ni mtume nani aende akamdanganye mfalme Ahabu. Kwa hiyo utaona kila kinachofanyika kwenye ulimwengu wa roho kinakuwa translated kwenye ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo ulimwengu wa mwili ni ulimwengu wa kupokea mapokeo kutokea kwenye ulimwengu mama. Amen. Kwa hiyo utaona hata njia za maisha ya watu zinaanza kufungiwa kwenye ulimwengu wa roho. Wanaweza wakafunga njia za mtu kwenda kwenye ndoa njema. Wanaweza wakafunga njia za mtu kwenda kwenye biashara. Wanaweza wakafunga njia za mtu kwenda kwenye utele wa maisha. Ndani yako unasikia kabisa mwaka huu 2022 mwaka wangu wa kutoboa. Lakini nao wanajua kwamba mwaka huu ni mwaka wako wa kutoboa, na sadaka ya mwaka mzima umeshatoa, umepanda kama mbegu ya mwaka mzima ili mambo yakae vibaya, mambo yakae sawa. Lakini wao wanajua nao wanakwenda kutoa sadaka ili mambo yako yakae vibaya. Yaani ni antagonism, ni ushindani. Ndio maana maandiko yanasema kwenye Waefeso, kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme, wakuu wa anga, majeshi ya giza na majeshi ya pepo wabaya kwenye ulimwengu wa roho. Amen. Kwa hiyo wakati wanajipanga kutengeneza njia zako, na wenyewe wako busy kuharibu njia zako kwa namna ya rohoni. Na ndio maana lazima tuwe na session kama hii ili tuombe pamoja, tusafishe njia zetu zilizofungwa, tufungue njia zote zilizofungwa katika jina la Yesu. Amen. Kwa hiyo nataka tuingie kuomba leo. Tutaomba nini leo? Tutaomba kwa habari ya njia zozote zilizofungwa au waliojiandaa kuzifunga njia zote za maisha yetu kwenye mwaka huu 2022. Unapoanza mwaka mwanzoni, lazima uanze mwaka na mikakati. Unauanza kalenda ya mwaka na mikakati. Unafungua njia zako. Unaomba maombi ya shukrani kwa ajili ya kuingia huu mwaka. Kuna mambo nayafanya mwanzoni mwa mwaka ili kule mbele yasikupe matatizo. Kuna mtu kwenye mwaka huu, kwenye mwezi fulani utapenya kirahisi kwa sababu ya maombi ya leo. Kuna mtu utavuka mahala fulani kwa sababu ya maombi ya leo. Kuna mtu kama ndoa ilikuwa ni shake well before use, Mungu ataiweka sawa katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu leo umetoa muda wako kumuomba Bwana. Haleluya. Kwa hiyo katika kila jambo la kiroho kuna sababu zake na kuna makusudi yake. Amen. Naomba usimame mtu wa Mungu. Damu ya Yesu inanena mema. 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 Damu ya Mwokozi Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu inanena mema.
Na inanena mema, damu ya Yesu inanena mema, damu ya Mtakatifu Yesu inanena mema, damu ya Yahweh inanena mema, damu inanena mema, nanena mema, nena mema, hiyo damu. Bwana, tuko mbele zako, tuko mbele zako, tuko mbele zako. Robo sandara baba hatara baba. Hebu nyosha mikono yako juu mbele za Bwana. Tamka maneno haya kwa ujasiri mkubwa sana. Sema, Baba Mungu wa mbinguni, nimelisikia neno lako. Ninaomba unisamehe. Mimi ni mwanadamu. Nimekutenda mabaya kwa kuwaza kwangu, kwa kutafakari kwangu, kwa matendo yangu Bwana. Ninaomba unisamehe. Naiomba damu ya Yesu inioshe jioni ya leo. Baba, naomba neema yako. Naomba neema yako ya kuoshwa dhambi zangu kwa jina la Yesu. Ninakuja mbele zako Bwana kwa ajili ya njia za maisha yangu, kwa ajili ya njia za biashara, kwa ajili ya njia za familia, kwa ajili ya njia za uzao, kwa ajili ya njia za ajira, kwa ajili ya njia za utumishi waliozifunga kwa siri, wamezifunga kwenye ulimwengu wa giza. Baba, naomba neema yako leo. Nasimama kama mtumishi wako kwa jina la Yesu Kristo. Ninasimama leo kama askari wako kwa jina la Yesu. Yoyote aliyenyosha mkono kuzifunga njia za maisha yangu kwa siri, leo ninasimama kuzifungua njia zangu. Nazifungua njia, njia za mafanikio, njia za baraka, baraka ya mwaka 2022 kwa jina la Yesu lazima inipate. Baraka ya fedha, baraka ya amani, baraka ya mali, baraka ya utajiri, baraka ya biashara kwa jina la Yesu. Na mwanadamu yoyote, pepo mchafu yoyote aliyezifunga njia, aliyezifunga njia kwa sababu ya nafasi, kwa sababu ya ule uovu nilioutenda, Mungu amenisamehe. Na mimi leo nazinyoosha njia zangu zilizofunga, nazinyoosha njia zangu, nazifungua njia, nazifungua njia walizozifunga kwa siri, nazifungua njia, njia za biashara, njia za kipato, njia za kazi, njia za neema ya Mungu, njia za uzazi, njia za ndoa. Nazifungua njia kwa jina la Yesu, njia za biashara, njia za miradi mikubwa. Hebu anza kuomba sasa, anza kuomba kwa jina la Yesu. Omba kwa ujasiri Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, omba kwa ujasiri. Hata yeyote unayetufuatilia popote pale kwenye mtandao wa kijamii, anza kuomba kwa ujasiri, anza kuomba kwa imani. Mungu yuko na wewe, Roho Mtakatifu yuko na wewe, anasikia haja ya moyo wako. Endelea kuomba. Wewe sema, tunafungua njia, nafungua njia za utumishi wangu, nafungua njia za biashara, nafungua njia za kilimo, nafungua njia za kazi, nafungua njia za ajira, nafungua njia, nafungua njia kwa jina la Yesu Kristo. Imeandikwa, liondoeni jiwe, na mimi leo naiondoa mawe yote yaliyokaa kwenye utumishi wangu kwa jina la Yesu Kristo. Baba, naomba kwa ajili ya watu wako waliofungua kinywa, wamefungua kinywa chao ili kuomba kwa jina la Yesu, ili kuomba kwa jina la Yesu. Angalia wanakuomba, angalia moyo wa mama huyu, angalia moyo wa baba huyu, anaomba kwako Bwana, anaomba kwako Bwana, anaomba kwako Bwana. Wengine wanakimbilia waganga, wengine wanakwenda kwa wachawi, wengine wanakwenda kwa wasihiri, wengine wanakwenda kwa wasoma nyota, lakini sisi leo Bwana tumeamua kulikimbilia jina lako. Niko kwenye madhabahu yako takatifu ulioichagua Bwana, ulioichagua Bwana, ulioichagua Bwana. Mungu, nasema kwa jina la Yesu, njia za mtu hizi zilizofunga zifunguke leo, na wasambaza malaika watakatifu. Malaika, fungueni njia kwenye mabonde yote, kwenye mapori yote, fungua njia kwa jina la Yesu, fungua njia kwa jina la Yesu. Zilizofungwa kwa siri zifunguke kwa jina la Yesu Kristo. Robo hata rababa.
Rekapo sanda rabahato ribo sanda hapo pera bandobo sato rakapo setedede rebo sanda kapa. Mimi ndiye asema Bwana, mimi ndiye asema Bwana, mimi ndiye asema Bwana. Njooni kwangu nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Rakapo seterere rebo sanda kapa rekapo shando bosata. Baba, naomba kwa ajili ya yoyote anayefuatilia ibada hii popote kwenye mtandao wa kijamii, aliyekuwa online Bwana, anayefuatilia ibada hii, njia zako zifunguke kwa jina la Yesu Kristo. Nenda kwenye biashara yako ambayo Mungu amekupangia, nenda kwenye utele, nenda kwenye maisha mazuri, nenda kwenye afya yako, nenda kwenye elimu ambayo Mungu amekupangia, nenda kwenye uzazi, uzae watoto kwa jina la Yesu. Mawe yote iliyokaa ili kukuzuia usizae na yavunjwa kwa nyundo ya mwana kondoo kwa jina la Yesu Kristo. Rapo sanda kapa roko poseterere. Elohim Adonai Shama Shama. Nyosha mkono wako juu. Elohim. Nyosha mkono wako juu. Nataka niombe kwa ajili ya mtu fulani ambaye yuko hapa. Yandara baba seterede hapa ya mama mama. Hikamando moshekere bebe hatarada rakabu sandara baba. Jioni ya leo Roho Mtakatifu yuko mahala hapa. Roho Mtakatifu yuko mahala hapa. Roho Mtakatifu tunaye mahala hapa. Nyosha mkono wako juu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ndio, kuna njia ya mtu inafunguka. Kuna njia ya mtu inafunguka, njia ya biashara, zile hasara ulizokuwa unazipata kwa jina la Yesu, njia ya hasara imefunga, inafunguka njia ya utele. Hautokopa, utakopesha kwa jina la Yesu Kristo. Yenda rabahata rababa pera bandobosete. Umeingia kwenye ndoa na wakazifunga njia, uioni furaha ya ndoa. Leo Mungu anasema na wewe, njia yako imefunguka sasa, nenda kaifurahia ndoa kwa jina la Yesu Kristo. Rabo sendele bebe hapo riko moshanda rababa pera manda baba sata riko bosete ribo sapa pera mando bosete. Mimi ndiye asema Bwana. Rika moshanda, zaidi yangu hapana Mungu mwingine. Pera baba hapo rika baba bosete lele ribo sanda kapa pera basata rada. Roho Mtakatifu katikati yetu, Roho Mtakatifu katikati yetu, funika njia ya binti huyu Bwana. Rebo sanda kapa, ifunike Bwana, wasiione kwa siri, wasije wakaifunga kabla ya maturity, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Para basende bebe. Nataka niombe kwa ajili yako mtu wa Mungu, nyosha mkono juu. Nataka niamuru sasa kwa jina la Yesu. Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ninaamuru kuanzia sasa katika ulimwengu wa roho, iwe ni mashariki, iwe ni magharibi, iwe ni kaskazini, popote ambako njia za mtu huyu zilifungwa, wamezifunga kwa siri, wamezifunga kwa uchawi, roho za familia, mashetani ya ukoo uliyekaa popote ili kumzuia huyu njia zake, umempinga miaka mingi. 2022 Mungu anazifungua njia zake, hautamzuia tena kwa jina la Yesu Kristo. Naagiza kuanzia sasa, moto wa Roho Mtakatifu ukutafune roho mchafu yoyote uliye popote, uliyeifunga njia ya mama huyo, kwa jina la Yesu Kristo. Na kuagiza kuanzia leo, funga virago umtoke kuanzia sasa hivi. Makao yako ni kuzimu, na wakusanya wote na mamlaka zenu na nguvu zenu na uwezo wenu, na waturusha kuzimu na watupa kuzimu kwa jina la Yesu. Mapepo wa ukoo, mapepo wa familia, roho za familia, roho za malipizi, roho za uchawi, roho za utasa, roho za mauti, roho za ajali, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Leo ni mwisho, leo ni mwisho kwa damu ya Yesu. Na waagiza kuanzia sasa, kila mfalme wa giza uliojengwa ndani ya mtu ubomoke kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Raka poseta rababa pera mandobosata. Katikati yetu kama kuna mtu ambaye una uhitaji wa maombi, nataka upite hapa mbele.
Wakati praise team wanatupa huu wimbo, upitie hapa mbele kwa ajili ya maombi. Sogea hapa. Kutoka maana yake ni kumwaibisha shetani kwamba nimekuchoka na kuacha. Sogea hapa mbele. Nataka tumalize na prayer point hii. Sogea hapa mbele. I want to pray to everyone. Ndara baba setelele hapa ya mama mama. Rimando mushekere bebe sata.
Unaweza kufanya,
Jesus.
unaweza kutenda
Zak. Ndara baba setelele hapa ya mama mama.
yaliyo makubwa, unaweza
Jesus. Sogea hapa mbele. Unasumbuliwa na ndoto mbaya, unasumbuliwa na matatizo, una magonjwa ya asili, sogea hapa mbele.
Yesu, unaweza kufanya, unaweza Yesu, oh Yesu Nazareti, yaliyo makubwa, yaliyo unaweza Yesu, unaweza Yesu, unaweza Yesu,
Ndara setelele hapa ya baba. Imba wimbo huo kutoka ndani ya moyo wako. Ndara sete. Ukiwa umefika hapa mbele, nyosha mikono yako juu mbele za Bwana. Na tulio nyuma tunyoshe mikono juu mbele za Bwana pamoja. Roho Mtakatifu yuko katikati yetu kwa ajili ya operation zake za kimungu. Mungu yuko katikati yetu, watakatifu wa Bwana. Baba Mungu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, angalia mtu huyu amekuja mbele na dhiki aliyonayo unaijua mwenyewe. Baba, ninaomba kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, aliyetoka mbele kwa ajili ya kuutafuta uso wako, ninaomba kwa jina la Yesu, chochote kilichokaa mbele yake ili kumzinga asipokee, ninaagiza kuanzia sasa, mamlaka za giza, falme wa giza, mtu huyo ameikimbilia madhabahu takatifu, amekuja kwenye madhabahu takatifu, na wewe uliye ndani yake ni mchafu. Funga vilago umtoke kuanzia sasa. Kusanya kilicho chako umwachie huyu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Mungu analiponya afya yako. Mungu anaiponya afya yako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tatizo lilo nalo Mungu analiondoa kuanzia sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Bwana ameliona teso lako, ameliona teso lako kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti. Ameliona teso lako kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Mamlaka za giza, falme za giza zilizoweka makazi kwako, zinazokushambulia kwenye ndoto, zinazokushambulia kutokea nje, na waagiza kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo. Ndio, ndio. Father, I give you blessing in the name of Jesus. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ameikimbilia madhabahu yako takatifu Bwana. Leo iwe mwisho wa teso lake. Angalia Bwana dhiki aliyo nayo, angalia dhiki aliyo nayo. Ameamua kukuchagua wewe Bwana. Ameachana na waganga wa kienyeji, ameamua kuikimbilia madhabahu yako takatifu. Nami naomba kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo, neema ya Bwana wangu Yesu Kristo ikae juu yako, juu ya dhiki uliyo nayo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Pokea sawasawa na uhitaji wa moyo wako, pokea sawasawa na uhitaji wa moyo wako. Raba sanda kapa la baba elia mandu musete elia mashaka masaba elia mandoma masape elia masanda. Pokea sawasawa na uhitaji wa moyo wako kwa jina la Yesu Kristo. Na waagiza kuanzia leo, achia mtu huyu kuanzia sasa, funga vilago mtoke kuanzia sasa. Mungu anamfungua kutoka kwenye vifungo vya giza kuanzia leo, na waapisha wote kwa jina la Yesu Kristo. Funga vilago mwachie kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Neema ya Mungu iwe juu yako tena. Pera masenda laba raka posete ramaseterele hapa ya baba. Ndio, ndio, ndio. Pokea sawa sawa, pokea sawa sawa na imani yako. Pokea, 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 pokea. Raba sanda baba pera maseterele raka moshendele bebe para mando mosata. Pokea sawa sawa na imani yako. Shanda baba sata. Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu, naomba neema yako Bwana juu yake. Father, I give you bless in the name of Jesus. Asante Bwana. Asante Bwana. Jesus. Unaweza.
unaweza,
Roho Mtakatifu yuko katikati yetu jamani.
unaweza,
Roho Mtakatifu yuko katikati yetu jamani. Yandarabasata.
Yaliyo makubwa Bwana, hata magumu sana.
Roho Mtakatifu, ninaomba neema yako Roho Mtakatifu. Watu wako Bwana tunaikimbilia madhabahu yako.
Unaweza Yesu,
Tumekuja kwako, tusaidie Baba. Angalia dhiki yake.
unaweza Yesu, unaweza,
Kuna mtu ambaye umeshindwa kutoka mbele kwa sababu ya aibu yako. Kuna mtu ambaye umeshindwa kwa sababu ya aibu yako.
unaweza
Mungu anasema ameugusa moyo wako tayari, usiogope.
yale yaliyoshindikana.
Mungu anasema ameugusa moyo. Naisikia sauti, nimeugusa moyo wake, mwambie asiogope.
Wewe ni Mungu, wewe
Jesus. Jesus. Naisikia sauti nasema nimeugusa moyo wake, mwambie asiogope. Kuna mtu ambaye umeshindwa na kuna mtu ambaye una magumu makubwa, sijui ni nani. Naisikia sauti nasema Jesus anasema ameugusa moyo wako usiogope. Mimi sijui ni nani. Ameugusa moyo wako usiogope. Mshangilie Bwana kwa makofi mengi, haleluya. Jesus. Baba, asante kwa neema yako kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa fadhili zako Bwana. Roho Mtakatifu, tuko mbele zako. Wewe ni Mungu kwetu. Pokea utukufu Bwana. Pokea heshima Baba. Pokea sifa na shukrani. We give you praise in the name of Jesus. We worship you, Holy Spirit. We worship you again. You are our master. Wewe ni tawi la hisopo. Wewe ni Mungu katikati yetu. Wewe ni Mungu ndani yetu, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Shangilie Bwana kwa makofi. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu. Mungu akubariki sana. God bless in the name of Jesus. Uwe na ushindi mkuu, uwe na ushindi mkuu, uwe na ushindi mkuu, uwe na ushindi mkuu.
ametenda, ametenda,
Shangilie Bwana wakati watu wa Mungu wanarudi hawa.
ametenda, Yesu ametenda, ametenda.
Baba, nakushukuru kwa neema yako. Baba, nakushukuru kwa ajili ya somo hili la leo. Roho Mtakatifu, asante kwa neema ulionipa. Asante Bwana kwa sababu ya upendo huu wa ndugu. Asante Bwana kwa ajili ya mchungaji wa ushirika huu. Asante Bwana kwa ajili ya baraza la wazee. Asante Bwana kwa ajili ya wainjilisti wote. Asante Bwana kwa ajili ya viongozi wote wakubwa hata wadogo. Asante Bwana kwa ajili ya Mr. Simon. Asante Bwana kwa ajili ya mzee aliyekuwa kwenye zamu. Baba, nakushukuru kwa neema yako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wabarikiwe waingiapo, wabarikiwe watokapo. Asante Bwana kwa ajili ya kila mmoja kuanzia wa kwanza hata wa mwisho. Mungu endelee kuwatunza kwenye mbawa zako. Roho Mtakatifu endelee kuwatunza kwenye uvuli wako. Aliye na dhiki, Baba, umuondolee dhiki yake katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Leo iwe ni mbegu kwenye maisha yao, waendende na kustawi, wakuwe wakijua njia zao zimenyoka kuanzia leo, njia zao zimesafishwa kuanzia leo, na kutangazia kutokea madhabahu takatifu, njia ya maisha yako imefunguka kwa jina la Yesu, imefunguka kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Shout and say amen.
Oh, yeah.
Amen. Basi nimkaribishe
Oh, ametenda, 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 ametenda Yesu, ametenda Yesu, ametenda Yesu, hey.
kiongozi wa ibada.
Amefanya Yesu, amefanya Yesu, amefanya Yesu, hey, yeah. Amefanya Yesu, yeah, yeah, yeah. Amefanya Yesu Kristo, amefanya, amefanya, amefanya Yesu, hey. Ametenda, ametenda Yesu yaliyoshindikana. Hey Yesu, ametenda, ametenda Yesu yaliyoshindikana. Yesu Kristo ametenda, yeah.
Tenda, ametenda,
Ametenda Yesu.
tenda, Yesu ametenda. Haleluya, ametenda, Bwana ametenda. Shangilie Bwana Yesu kwa vinderemo na vigelegele na shangwe. Haya makofi hayatoshi. Haleluya. Asante, asante Yesu. Namshukuru Mungu sana kwa kipindi cha leo. Namshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wake ambaye amefundisha siku ya leo. Najua kuna shuhuda nyingi za kupokea hapa.
Na kama kuna mtu bado anahitaji huduma ya maombi, mtumishi bado yupo. Kama anataka kuzungumza naye faragha, mtumishi bado yupo, hajaondoka. Tukimaliza kufunga mahali hapa, atakaa dakika chache ili kupokea kama kuna mtu anahitaji kumuona faragha, kwa sababu kuna wakina Nikodemo bado ambao lazima waende peke yao. Amen. Haleluya. Basi hebu tumshukuru Mungu kwa ajili ya matoleo na nafasi tuliyopata kuja mbele zake na nafasi tuliyopata kusikia kutoka kwa mtumishi wake. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu tunashukuru kwa neema hii ya ajabu itokayo kwako. Wewe Bwana ni Mungu unayetoa bila kipimo, kwa sababu ndivyo Roho wako alivyo. Mungu, umetuita siku ya leo ukatuwekea nafasi ili kuzungumza nasi Mungu. Nasi tumelisikia neno lako e Bwana. Mioyo yetu imeburudishwa kwa neno lako. Mioyo yetu imefunguliwa kwa ajili ya kwa neno lako. Baba, mioyo yetu imefurahi kusikia neno kutoka kwako. Na tunajua kabisa neno lako wewe unapolituma linakuja kutuondoa katika maangamizo yale yaliyokuwa yanatuzunguka. Ndivyo unavyofanya Baba, nasi tulikulilia na wewe umejibu. Tunasema asante. Tunakuja mbele zako Baba tukiwa na sadaka zetu mikononi mwetu, lakini vile vile kwa sababu umetufundisha kuhusu nguvu ya uwepo upendo wako, tunakuja na sadaka hizi kwa upendo. Wewe ulitoa kwanza. Neno linasema kwa maana jinsi hii wewe Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe. Nasi Baba, katika upendo huo tukichanganya ile damu ya thamani, damu ya kunyunyizwa iliyomwagika pale msalabani, pamoja na sadaka hii ya fedha na mioyo yetu, e Mungu, tunakuletea mbele yako. Tunaomba upokee Bwana, na ukipokea iwe sadaka njema kwako, yenye harufu nzuri, ambayo kupitia kwayo hiyo Bwana utatupa yale majibu yanayostahili e Baba. Katika jina la Yesu Kristo tunakuja mbele zako sasa tukisema asante. Mungu, wewe ni mwema kwetu, umekuwa mwema kwetu toka mwanzo hadi saa hii. Na sasa tunapofunga kipindi hiki Bwana, tukiondoka mahali hapo, mkono wako uende pamoja nasi, malaika wako walindao na wapiganao wawe pamoja nasi, lile neno ulilotufundisha liende pamoja nasi, tuendelee kuliweka katika matendo e Bwana, kwa sababu tunajua hukutufundisha bure, bali kutufungulia zile njia ambazo zimefungwa katika ulimwengu wa roho. Na tukijua hivyo basi e Bwana, mafanikio yataonekana kwa sababu njia zimefunguka. Sante Mungu kwa neno hili la uzima. Sante kwa upendo wako na kuwa pamoja nasi mahali hapa. Nguvu zako na uwepo wako tumeuona e Bwana. Tumedhihirisha jinsi ulivyotupenda na kunena nasi kila mmoja binafsi kwa moyo wake. Baba, tunakushukuru. Tunapoondoka basi amani yako iwe pamoja nasi. Basi wote tuseme neema, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Basi nendeni kwa amani ya Bwana. Mungu awabariki na awalinde. Mungu awainulie nuru ya uso wake na kuwafadhili. Mungu ainulie uso wake na kuwapa amani. Tusisahau tena Alhamisi ijayo kama hii saa 11 tutakuwa hapo tena hapa. Mtumishi wa Mungu hajaniambia, lakini nafikiri hata kwa sababu unaona ile somo hajalimaliza, atakuwa pamoja nasi. Mungu atusaidie sana, mwambie ndugu, rafiki na jamaa, ili Alhamisi ijayo tena tupate cha ziada katika jina la Yesu. Amen. Nendeni kwa amani ya Bwana. Praise team.